Halo. Assalamu alaikum.
Asalamu alaykum nini bwana? Kwani umeniblock kwanza?
Kwani nani unaongea?
Unaongea na nani? Yaani umeniblock hii namba mimi nimeazima. Najua mpaka sasa hivi utakuwa ushanijua tayari.
Mke wangu, tabasamu lako, mwendo wako, ninapokuona nafarijika sana. Unanipendeza jinsi ulivyoumbika. Nakupenda siku zote mke wangu.
Aha, kumbe wewe unijui eh? Sasa hapa ninavyoongea naye nakwambia nipo nje.
Upo nje? Halo? Salamu alaikum.
Asalamu alaykum nini bwana? Kwani umeniblock kwanza?
Nani mwenzangu?
Unaongea na nani? Yaani umeniblock hii namba mimi nimeazima. Najua mpaka sasa hivi utakuwa ushanijua tayari.
Mke wangu, tabasamu lako, unapotembea, basi nikikuona huwaga nafarijika sana. Na kwa kweli nakupenda. Na hili ni neno kubwa sana juu yako kwa kuwa nakupenda.
Aha, kumbe wewe unijui eh? Sasa hapa ninavyoongea naye nakwambia nipo nje. Sasa ngoja nije kufuata huko huko maana wewe unijui vizuri wewe.
Upo nje?
Unaongea naye kwenye simu ni nani alafu unanisifia kwenye simu?
Huyu ni shemeji yako Ahmad. Maana aliniambia atafurahi sana nikiwa nyumbani atakapopiga simu basi asikie namsifia mke wangu.
Ah, sawa. Karibu.
Asalamu alaykum shemeji yangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona upo mwenyewe umetulia, una pressure.
Nipo. Karibu.
Haya, nimekaribia shemeji yangu. Ah, ndugu yangu.
Naam.
Yaani umenifurahisha. Unajua kunifurahisha? Umepita mule mule nilipokuwa nataka.
Karibu shehe.
Ah, sawa.
Haya shemeji, karibu. Mimi naenda kidogo kwenye shughuli za Msikae.
Haya. Basi inshallah haina shida. Mimi niko na ndugu yangu.
Haya.
Haya. Ah, naam ndugu yangu, naona umetulia mwenyewe. Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira subhana. Naam ndugu yangu.
Naam, karibu sana.
Ah, nimekaribia, naona umetulia mwenyewe.
Naam, tulikuwa hapa na shemeji yako kidogo tuna bawabu.
Sawa sawa. Ah, ndugu yangu, wakati nakuja nilipitia pale dukani pale. Bwana, kumbe umeshafanya maandalizi ya kuhusiana na mavazi ya shemeji swala la Idi. Hiki kitu ndugu yangu kimenipendeza sana. Nimefurahi kuona kwamba namna gani shemeji unamjali mpaka umefikia hatua tayari umeshaweka booking pale kwenye duka kuhusiana na swala nguo ya sikukuu. Ili kwanza nikupongeze. Ila ndugu yangu bwana, nasikitika kwamba kiupande wangu mpaka sasa hivi na hususan tuko kwenye kumi la mwisho, sijaona uhakika katika masuala ya mavazi ya shemeji yako. Kuna kiasi cha pesa kidogo nimepungukiwa kama shilingi 50,000. Nilikuwa naomba unisaidie ndugu yangu, unistiri nipate kuongezea ili na mimi shemeji yako aweze kupata mavazi na mimi nikamwekea oda pale dukani.
Kwanza shekhe, kwa hilo ondoa shaka. Na ni kweli kama unavyosema, nilienda dukani pale kufanya oda mapema, maana unajua tena katika kumi la mwisho hili lazima ufanye maandalizi. Na mashallah pale dukani huwa na nguo zake kidogo za gharama. Kwa hiyo nikamtafutia nguo mzuri mke wangu ya gharama, hata siku ya Idi akivaa mashallah atapendeza. Kwa hiyo ndugu yangu, katika swala lako 50 nitakupatia ili na wewe ukamwekee oda shemeji. Siku ya Idi bwana apendeze, itakuwa imekaa vizuri sana.
Ndugu yangu, mimi nitashukuru na utakuwa umenistiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unajua katika miongoni mwa furaha kwa wanawake ni kupendeza.
Basi kwa hilo ondoa shaka.
Mke wangu, leo hii nataka nikuelekeze ama nikufundishe namna gani tunapaswa tujue faida ya funga ama Ramadhani. Unajua wengi wetu tunafunga tu kwa mazoea au tunafunga tu kwa sababu ndio tumesikia hii ni Ramadhani tunatakiwa tufunge, ni hivyo. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhallazina amanu Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nyinyi ambao mmeamini mmelazimishwa kufunga, yani kufunga ni lazima kama wale ambao waliopita waja wema. Lengo mpate kuwa wacha Mungu. Sio, unanisikiza vizuri mke wangu? Kumbe tunapata darasa hapa, kufunga ni kuwa mcha Mungu, na lengo la kuletwa funga lengo lake ni tuweze kuwa wacha Mungu. Lakini leo hii imekuwa tofauti, wengi tunafunga tu kwa sababu kimazoea. Lakini leo hii tuna wengi tunafunga tu kwa mazoea. Tunafunga, hatuchungi mipaka ya funga, hatuchungi mipaka ya saumu. Mathalan, unaweza kukuta mtu anafunga akawa anasengenya, mtu anafunga anatukana, mtu anafunga akawa anafanya yale ya hovyo ambaye hayatakiwi kufanya. Unakuta mwingine anafunga na kimada wake wanawasiliana kwa njia ya message, kwa simu na kadhalika, hata kwa kuonana, akijihesabu kwamba na yeye amefunga. Lakini hapana, funga ina sharti zake. Unapotakiwa kufunga unatakiwa hiki ukiache, hiki ukiache, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Na funga sio kwa chakula tu na kunywa, na kukataza yale yote ambayo yasiyofaa kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii mke wangu, nataka nitumie hii nafasi ama naitumia hii nafasi kuisii nafsi yangu na kukusii pia mke wangu. Hii ni Ramadhani. Ramadhani tusichukulie kimazoea kama vile ambavyo tulivyozoea wengi wetu kwamba Ramadhani imekuwa ni sema mazoea, mtu anafunga basi anabwabaja bwabaja tu, mara mambo ya mpira, mtu katukana hivi na hivi. Hapana, sio hivyo tu. Ramadhani itaondoka. Ikishaondoka Ramadhani, na wengi tunakuwa tumeondoka, tunarudi kule kule tulipotoka. Tunapaswa tushike yale yote ambayo tulikuwa tumeyashika ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuyaache yale yote ambayo tulikuwa tumeyaacha mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa kufanya mema sio mmoja tu mwezi wa Ramadhani. Kuna miezi mingi tu Mwenyezi Mungu ameeleza. Kwa hiyo tuchunge saumu zetu, tuache vile Mwenyezi Mungu alivyotukataza na tutekeleze vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Na pia Ramadhani ikiondoka, basi tunatakiwa tuwe wenye faida kwamba Ramadhani imekuja kwa lengo la kutubadilisha.
Kwanza mimi niseme mume wangu nashukuru sana kwa hili darasa. Naamini kwamba Mungu anatusimamia. Funga yako itapokelewa na yangu pia itapokelewa. Niseme tu asante. Afu mume wangu, sikukuu ndio hiyo.
Naam.
Nitavaa nini mimi?
Mke wangu, nimeshakuelewa tayari mke wangu. Shakaondoa matao. Natambua majukumu yako. Kuwa na amani.
Asante.
Alo.
Rahma, hivi wewe mbona uelewi? Tulishakubaliana kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Tusitafutane mpaka Ramadhani ishe. Wewe kinachokufanya wewe kunitafuta ni nini?
Wewe umeniblock mimi mpaka nazima simu huko na kutafuta wewe. Wewe uone ile kumi la mwisho ile. Mimi sikukuu inakuwaje?
Hebu sikiliza. Sawa? Hili ni kumi la mwisho, sawa? Na wewe nilishakwambia hatuna mawasiliano mpaka Ramadhani ishe. Na ndio maana namba yako mimi nikablock.
Sasa mimi nimekumisi.
Wewe unachukua simu nyingine unanipigia nini maana yake? Alafu mimi nipo nyumbani.
Sasa wewe upo kwenye funga, mimi nimekumisi. Yaani namba yangu umeniblock cha kwanza. Nafanya nazima simu huko na kutafuta wewe. Ndio nini?
Sasa sikia. Mimi kuanzia leo tena sipokei namba ngeni. Sawa? Namba yako ile nilikublock, umechukua namba nyingine. Kwa hiyo sipokei namba ngeni mpaka ile Ramadhani ishe.
Ha? Anikatia simu? Huyu mimi anijui eh?
Kuna vitu unavifanya ama unaendelea navyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambavyo havistahili kufanya. Na mbaya zaidi wewe unavifanya wazi wazi kabisa hadharani. Basi hata kidogo ungekuwa unafanya stara, ngata ungekuwa unajificha, kwa sababu ni Muislamu na ni mtoto wa Kiislamu. Inakuwaje ndugu yangu unafanya vitu kama hivi?
Ni kweli ni mwezi wa Ramadhani. Muislamu yoyote, mtoto wa Kiislamu anataka lazima afunge mwezi wa Ramadhani. Lakini mimi siwezi kufunga na matatizo yangu na vidonda vya tumbo. Sio shehe.
Sasa mbona kama una vidonda vya tumbo, mbona kuna vitu unavitumia ambavyo havipaswi kutumia kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo?
Vitu gani hivyo ninavyotumia mimi? Naona shehe kama vile unanilazimisha au unanikandamiza. Kama uamini, nichukue basi ndo kanipime.
Unasikia ndugu yangu tumbo, nikwambie kitu. Mimi nipo katika kukulingania tu na kukukumbusha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fadhakiri, yani kumbushaneni. Na hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vitu unavyofanya wewe ni vitu ambavyo havipasi kufanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nachokifanya mimi ni kukukumbusha, kukulingania ili urudi kwa Mungu, kwa sababu hivyo vitu vinakuwa havileti picha nzuri kwa jamii. Alafu unavifanya wazi kwa kujiachia.
Sawa, na nikumbusha, ni kweli kukumbusha Muislamu mwenzie muhimu. Sasa hii ni kumi la mwisho na sikukuu karibu na karibia. Ngoja kumi la mwisho liishe, afu njoo tuenjoy basi. Sawa bwana Uchebe?
Haya sawa, nimekuelewa.
Jamani, mbona anatafutia mata? Halo? Salama za kwako? Mzima. Sasa wewe ni Muislamu wa aina gani? Wewe hujui huu mwezi gani lakini? Na mimi na wewe tulishaongea na nikakwambia kabisa mwezi huu naomba usinipigie simu.
Najua kwamba mimi na wewe tulishakubaliana. Lakini ukijua kwamba maneno yangu mimi na wewe sio Biblia wala msahafu. Ehe, kwamba labda hayafutiki. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda jamani.
Sasa umepiga simu kwa sababu gani?
Unajua hili ni kumi la mwisho hili. Ehe. Sasa kama ni kumi la mwisho, swaumu inaisha, inaenda ukingoni. Na ikishaisha kuna Idi. Idi watu wanatakiwa.
Yaani Beka mambo yako unaenda.
Yaani siku hiyo uvae, upendeze, uwake, umeremete. Yaani mpaka mume wako akushangae. Jamani mke wangu, ndo wewe. Kama tunaenda na kuona upya hivi jamani.
Basi sawa, ila sasa sikia nikwambie. Yaani kama kuhusu swala la gauni, basi itabidi tuonane mimi na wewe tuongee. Basi. Hebu basi kataga simu bwana. Poa.
Mke wangu.
Abemeo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani na tumeifanya short film hii hususan kwa ajili ya Ramadhani, inaitwa Kumi la Mwisho. Lengo katika mwisho wa Ramadhani kuna vitu vingi sana huwa vinatokea, na ndio maana tumejaribu kufanya hata filamu hii ili kuelimisha watu vitu ambavyo vinatokea katika kumi la mwisho, maana mbele hapo kuna Idi na kadhalika. Na katika hii ibada ya kufunga kuna watu ambao wanajionyesha wanafunga lakini bado wana vitendo vya ovyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tumeleta kidogo hichi kwa ajili ya kupeana maelekezo. Kuna vitu havitakiwi, huenda watu wakawa wanafanya kutokufahamu.
Na wengine wakawa wanafahamu na elimu wanazo, lakini wanafanya. Kusema kweli, ibada ya funga inatakiwa ukifunga kweli ufunge kweli kweli. Lakini sasa hivi utakuta watu wanafunga na bado wanafanya mawasiliano kuongea na simu na vimada na vidumu, kwa kuwa tu kusema sionani naye lakini nafanya mawasiliano. Kwa hiyo hii haipo kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nashukuru kwa kuangalia hiki kidogo short film hii na hii channel ya Lanzi TV. Usikose kusubscribe kama hujafanya hivyo, kulike, kucomment na kushare. Tunawapenda sana, asanteni.